Mambo vipi Tanzania, tunakusogezea habari za michezo. Hii ni Bugene TV kwa mara nyingine tena. Usahau kulike na kusubscribe channel yetu kwa habari za michezo kila muda, kila saa. Tunakusogezea habari kubwa kabisa ambayo imebamba siku ya leo, ni habari inahusu timu ya Yanga Sports Club ambayo imeshafika kule Mwanza kwa ajili ya mechi ya kesho dhidi ya Geita Gold katika uwanja wa CCM Kirumba. Yanga wameweza kusafiri salama na wameweza kufika Mwanza kwa ajili ya kuikabili kesho Geita Gold, na mechi hiyo itachezwa pale CCM Kirumba majira ya saa 10 jioni siku ya kesho tarehe 29 mwezi wa 10. Katika kikosi hicho Yanga imeambatana na wachezaji mbalimbali ambao kocha Nabi ameweza kuwapanga katika kikosi hicho. Wachezaji hao ni Djigui Diarra, Eric Johora, Shomari Kibwana akiwemo Joyce Lomalisa, pia Shabani Jumana, yupo Yannick Bangala, yupo Ibrahim Bacca, pia Dickson Job. Pia katika kikosi hicho kuna Gaeli Bigirimana, pia yupo Zawadi Mauya, Abakar Salum, Jesus Moloko, pia ndani atakuwepo Farid Mussa. Pia Dickson Ambundo ameongozana na kikosi hicho. Pia Ben Morrison pia yumo ndani kesho katika kikosi hicho. Pia kuna Dennis Nkane ameweza kuongozana na timu hiyo, Faisal Salum, Fiston Mayele, Heritier Makambo, pia kuna Stephane Aziz Ki pamoja na Tuisila Kisinda. Hiyo ni klabu ya Yanga Sports Club ambayo imesheheni wachezaji kibao ambao kesho wataweza kuwakilisha vyema Yanga Sports Club katika uwanja wa CCM Kirumba wakiumana vyema kabisa na Geita Gold. Geita Gold kesho wana kibarua kizito kabisa pale wanapokutana na klabu hii ya Yanga Sports Club, ambapo mpaka sasa Yanga Sports Club yenyewe iko kileleni kwa pointi 17 ikiwazidi wapinzani wake wakubwa kabisa Simba Sports Club na Azam pia wako nafasi ya pili katika msimamo huo wa ligi kuu Tanzania Bara NBC au maarufu NBC Premier League. Kikosi hiki kesho kinatarajia kufanya maajabu makubwa kama vile ambavyo kocha Nabi amejiandaa kuweza kupeperusha bendera ya Yanga kuendelea kubaki kileleni.